Vurugu na mapigano yanapoendelea kushuhudiwa katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
EAC and SADC ministers convene.
Rais William Ruto, na ambaye pia ndiye mwenyekiti wa Muungano wa Mataifa ya Afrika Mashariki, amebaini kuwa ukosefu wa usalama katika eneo hilo sio tishio la amani katika ukanda wa Mashariki mwa Afrika pekee, bali Afrika na dunia kote.
The situation in DRC is so dire, is so tragic. In fact, it is an indictment to leadership, not just in our region, but I think globally as well.
Akizungumza alipokutana na baadhi ya mabalozi wa mataifa mbalimbali wa humu nchini katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto amewataka viongozi wa mataifa ya Afrika, Ulaya, Marekani pamoja na Muungano wa Mataifa yote kuingilia kati swala hili ili suluhu la kudumu lipatikane na kusitisha mzozo huo daima dawamu.
Ladies and gentlemen, as the East African Chair, I also echo the calls of the Africa Union, SADC, the UN, the G7, European Union, Britain, and the United States, and others, for all the parties in the DRC conflict to prioritize negotiations, dialogue, and commit to all of us working towards achieving lasting peace.
Taifa la Kenya limekuwa mstari wa mbele katika kudumisha amani kwenye taifa la Haiti. Rais akipuuzilia mbali maswali ya ni nani anayefadhili misheni ya kudumisha amani katika taifa hilo na kusema Muungano wa Mataifa UN una rasilimali za kutosha za kudumisha amani katika taifa hilo.
There was information that wasn't correct about funding for the multinational security support mission in Haiti. As you all know, there is a lot of fake news all over the place. We have resources in the UN Trust Fund that will support the mission. The US has also committed to waive the pause that is going on on funding with respect to Haiti.
Na kufuatilia tetesi kuwa taifa la Marekani limesitisha ufadhili wa misheni ya kudumisha amani katika taifa la Haiti, balozi wa Marekani katika taifa la Kenya Mark Dillard akisema kumekuwa na taarifa za kupotosha kuhusu swala hilo.
And what I wanted to emphasize is some of the early reports are incorrect. Yes, in fact, we have a foreign assistance pause, but the team here and in Washington, realizing the criticality of Haiti, has worked for waivers under that pause.
Isaac Musyoka, Undugu TV.